Ninaishi kwa neema yako.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichumbua vile visima vya maji walivyovichimba siku, haleluya, za Ibrahimu babaye, maana watu wa Filisti walikuwa wamevifunika baada ya kufa kwake Ibrahimu.
Ninaishi kwa neema yako, niko chini ya neema yako,
Naye akaviita majina kufuata majina yalivyoviita babaye.
ninaimba kwa neema yako,
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, wakakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehobothi.
Leo yangu ni neema yako,
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi
na kesho yangu ni neema yako, kila siku ni neema yako.
tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Na jina la Bwana libarikiwe. Amen.